Alijua ndoa yake imefika mwisho siku ambayo mume wake alipiga goti kwenye mvua ili kumsaidia mwanamke mwingine. Aliumia sana. Kesho yake alimsainisha mume wake talaka bila yeye kujua. Akauza vitu vyote vya thamani alivyopewaga na mume wake. Aliuza hadi pete ya ndoa. Alimwomba rafiki yake apeleke pesa zote kwa watoto yatima. Mwamba alivyorudi kutoka kazini alikuta mwanamke amebeba kila kilicho chake. Kwa mara ya kwanza alijisikia vibaya. Alijiuliza mwanamke anayempenda anaondokaje bila taarifa. Akamwagiza kijana wake amtafute popote alipo. Kumbe mama mkwe alikuwa hampendi huyu binti. Alimuonesha makusudi picha kibao za mwanaye akiwa na mwanamke mwingine. Mwanamke aliamini mshikaji hawezi kumchiti. Siku aliona mume wake anamuonesha mahaba kama yote mwanamke mwingine kwenye mvua, alimpigia simu ili kumjaribu. Cha ajabu hakupokea simu, akaiweka mfukoni. Alipata sababu ya msingi ya kuvunja ndoa yao. Alienda kuongea na mama mkwe wake, wakapanga namna ya kumwacha mtoto wake kimya kimya. Mume alisaini talaka bila kujua, kwa kuwa zilikuwa zimeambatanishwa na dokumenti nyingine iliyowekwa katikati. Mwezi mmoja baadaye binti alipewa nusu ya mali za mume wake. Alipokuwa njiani kuwasaidia watu wasiojiweza, bodaboda akamchomekea, akamkwepa, akagonga gari iliyo mbele yake. Alitoka nje ya gari akawa anawasiliana na trafiki. Mtoto akishua akatoka kwenye gari, akavua koti lake kwa mkono wake la kulia na kushoto, akampa bodyguard akamwambia mpe demu.
Wanaosemaga mahandsome hawana roho nzuri wanadanganya.
Mwamba alimfuata hospitali, akaanza kumfokea kwa nini apokei simu zake. Hakutaka tena mazoea na mshikaji, akaomba kuacha kazi. Mwamba akamruhusu aache kazi.
Mwanaume wako kakupa talaka wewe kanifuata mimi. Endelea kutafuna bigiji niliyoitema bibi eh.
Demu akakimbia hadi kwa mshikaji.
Mwanamke wako amenipiga kofi, ona anatoka damu.
Ugomvi wenu haunihusu. Demu alimind. Alijaribu kumpigia simu aliyekuwa mke wake, akagundua kuwa wameshamblock. Alipokuwa kwenye lift alikutana tena na ule mtoto wa kishua. Mwamba hakuongea kitu chochote, alitabasamu akaondoka. Rafiki yake akamtafutia interview ya kazi. Binti alishtuka baada ya kugundua kuwa bosi anayemfanyia interview ni yule mtoto wa kishua aliyekutana naye juzi kati.
Koti lako nitakurudishia, naomba kazi ya usekretari.
Umevaa mavazi ya kunitega.
Umeniita kwenye uwanja wa gofu, ulitaka nivaaje?
Bosi, huyu binti ni mchapakazi sana, nimepata taarifa zake. Binti akapata kazi. Mwamba alirudi kutoka kazini kwenye nyumba yenye upweke.
Mke wako anakujaribu tu, atarudi mwanangu.
Je, yule mwanamke atarudi kweli au anasubiri meli kwenye kituo cha daladala? Komenti hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetegwa na binti mwenye pepo la ngono. Unataka kujua kama mchungaji alitoboa au la? Story nzima iko hapo chini, ina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usubscribe, usishare, usicomment, usilike. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu, acha kuangalia shorts, focus kwenye movie ndefu za kuanzia dakika 30 na kuendelea. Asante kwa kuitazama.